There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, good morning my beautiful people. Mumelalaje? Mumeamkaje? I hope kila mtu yuko salama. And kile kitu ambacho Mungu anaendelea kutenda, I really appreciate and I'm happy about it. By the way, Mungu ambaye tunamwabudu, yule Mungu ambaye tunakuja mbele zake each and every day tukimulilia, for sure mimi nimeona akitenda. Ametenda maajabu, ametenda maajabu, ametenda maajabu. My good people, for sure it's good to thank God. Kwanza nikiona DCI Fred, I really see that God is real. God is with us, the whole team, Team Senior Dave. Manake nilipokuwa mimi ninamwangalia DCI Fred in that situation yenye alikuwa, for sure mimi nilishikwa na kigugumizi, nikanyamaza, hata nikashindwa kumzungumzia. Na hata you can tell nimekaa tu nazungumza mambo mengine, lakini about DCI Fred I'm not talking about it because I'm feeling so pain in my heart. Manake that situation yenye nilikuwa namuona, I was feeling so bad. That is why mimi niko na furaha by the way. Nilipoona that amount Senior Dave amesema vizuri imefika, everything imeenda sawa sawa. Jana nikaangalia kanisani, it was good. Mazungumzo yalikuwa mazuri, wakazungumza vizuri, and now ile uchawi ambayo imemshika DCI Fred inaenda kushindwa kwa jina la Yesu. Ningependa wakati huu kila mmoja popote pale mahali upo, tushukuru Mungu. We praise our God because we have seen akitenda. Mpaka mimi huwa ninakaa hivi najiuliza, ni kitu gani ambacho tunaweza tukangojea Mungu akafanya ndio tukaamini kweli Mungu yuko? Ni kitu gani? Manake kwangu mimi hata hapa ndani ya Senior Dave peke yake nimeona Mungu akitenda. Nimeona yale mambo yenye yalikuwa makubwa, yale mambo yenye yalikuwa yanaonekana ni kama hayatawezekana kabisa, yakiwezekana kwa jina la Yesu. For sure, God is good and God has did. Hata ukiangalia what God has done to Charles, you will look and say, hey, for sure there is God. Vile mambo yameenda, vile mambo yameflow, ukiangalia hivi utasema kweli Mungu yuko. We have been calling the word of God each and every day, each and every time. Please, let's pray for Senior Dave. Please, let's pray for DCI Fred. And now, mimi I can see, yani nimeanza kuona the fruits of the prayers that we have been praying each and every time. Kumulilia Mungu hakuwezi enda bure. Angalia sasa yale mambo yenye yalikuwa yanafanyika hata behind the scenes, mahali hatuoni ni nini kinafanyika. Sasa hivi ndio tunaanza kuambiwa, oh, this is what was happening. Oh, unajua tumekaa kwa muda tunauliza, oh, na Officer Ibrahim, what happened? Bado yuko kwa msitu, hatumuoni, ni nini kinafanyika? Mpaka there is a time I remember mimi nikiwa nagombana, ninagombanisha Bravo. Wewe sasa umechukua hata Officer Ibrahim, I don't know nini. Lakini saa hii ukiona Officer Ibrahim ametokelezea, saa hii yuko na nguvu zake, anapambana na kazi yake. Then I believe yale mambo ya shetani yote amekuwa akipanga yanaisha, yanaenda kuisha yote. Hata DCI Nchaki mwenye alikuwa amesema Nakumbuka maneno ya DCI Njagi vizuri sana. I even feel like crying. Manake the way DCI Njagi explained Bravo ndio hata ilimfanya akasema mimi hata kama ni hiyo kazi wacha ikae, hata kama ni hiyo kazi wacha ikae, mimi niende nilime nguaze. I remember there is a time DCI Njagi came, walikuwa na Senior Dave kwa gari, akachangiwa just a few shillings. DCI Njagi was appreciating. DCI Njagi was crying because maisha yamemsukuma mpaka kwa kona, mpaka hana lolote, hajui ataanzia wapi, hatamalizia wapi. Sasa mimi ninaenda kuona hata DCI Njagi akirudi katika hali zake za kawaida, katika ile hali yenye alikuwa nayo, and I believe everything will be okay. Manake since that time, I remember hii mambo ilianzia wapi? Kutoka huko kwa Chorea akiwa hapo DCI Njagi ikakuja ikafuata huyu Ibrahim. Yote hapo things have been in a mess, vitu zimekuwa zimeharibika until now. This is the time sasa tunaenda kugundua kumbe kile kitu ambacho kilikuwa hapo, kulikuwa na nguvu za giza ambazo zilikuwa zinatawala. And I believe, mimi niliwaambia kutoka mwanzo, hizi vita ambazo vile ninasiona sio vita za kwenda kupigana na nyama peke yake, si vita ambazo zinahitaji kupigana kwa mkono ama kwenda na bunduki peke yake. No, it's a spiritual war. And if Mungu ameruhusu hiyo spiritual war icome to an end, then I'm telling you everything is going to be completed. Kila kitu inaenda kuisha. Na muda si mrefu tunaenda tu kukaa tukiwa in peace, tukiwa na amani, tukisema kweli that peace ambayo ilikuwa imepotea kwa studio ya Senior Dave kabisa, to a point studio ya Senior Dave imekuwa kama kichinjio, it is going to come back. And I believe kila kitu inaenda kuwa sawa. Tunaenda kuona miujiza. I'm seeing that DCI Fred ameweza kutapika nyoka. My friends, uchawi iko and uchawi is real. Uchawi wanaweza wakakufuka mahali fulani, wanaweza wakakurushia kitu kikaingia ndani yako kikakwama hapo, kikakusumbua the rest of your life. While you don't know where you are coming from, where you are on, hujijui, hujitambui. Lakini Mwenyezi Mungu yule ambaye yuko juu, yule ambaye tunamuomba each and every time, is going to save everybody from Satan's bondage. So my good people, this is the new day, the first date of this month. And I believe this is the time tunaenda kuona kufunguliwa kwa DCI Fred. So mimi kile kitu ambacho nilikuwa nimeambia Mungu asubuhi, I believe vile tunaenda kuanza hii siku na maombi, DCI Fred aombewe, and I believe kila mtu mahali popote alipo, you have prayed. It's a new month, you dedicate it to God, and we believe hii mwezi inaenda kuwa ya matokeo mazuri of good fruits, na Mungu anaenda kutenda. By the way, mimi niliamka asubuhi nikiwa na nguvu, nikijua this month inaenda kuwa ya mibaraka. Maana I believe this is the time DCI Fred anaenda kufunguliwa. And this is the very month ambayo kama kesho kesho kutwa hivi safari ya Zanzibar itakuwa inaandaliwa na ndio itaenda kumark the end of Mavingumu. So my people, we need to believe in God and dedicate ourselves unto Him properly. And by the end of all these things, mtaniambia mibaraka itaweza kuwa pamoja na sisi and everything kitaenda sawa.
Because Mavingumu, I believe on this very month anaenda kuangamia. Kwa maana hata mchungaji alisema yule mtu ambaye ameleta tatizo na shida kubwa ndani ya Senior Dave ni Mavingumu. And if they manage to finish that Mavingumu, everything is going to be okay. Hata Bravo atageuka awe mtu mzuri, na mtashangaa, huyu ni yule Bravo, huyu ni yule Bravo. You will be shocked, but I believe everything is going to be okay. Let's just wait. We pray for DCI Fred, tuone mambo venye itakuwa. Mimi nishaomba and I believe God is going to heal DCI Fred. Mbarikiwe. Let's wait for it and God is good, my people. Tuendelee kumtumainia. Mbarikiwe, muwe na siku njema. By the way, wacha niwaombe. Yule kama kuna mwenye haja subscribe kwenye Amanya Media, naomba ufanye hivyo. Na video uweza kuweka like, na Mungu awabariki nyinyi nyote. Tukutane on the next video, tuendelee kusongea mbele.